Kama unataka kupenetrate katika kingdom, lazima usahau watu wenyu. Matthew 12 and verse number 46. Asijasema usiende nyumbani, don't misquote me. Separate issues. Lazima utenganishe. Matthew 12 and verse number 46. While he was speaking to them, people, behold, his mother and his brother stood outside, asking to speak to him. But he replied to the man who told him, "Who is my mother and who is my brothers?" He, stretching out his hand towards his disciples, he said, "Here is my brother and here is my mother. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and is my sister and mother." Mtu aseme amen. Yule anafanya mapenzi. That's why we call one another brother in Christ, sister in Christ. Akapoint yule mtu aliyetumwa kwake, kwa sababu alitumana wakasema, hey, mwambie Yesu tuko hapa, tunataka, mimi ni Kamau, ni ndugu yake, mwambie niko hapa, nataka nimuone. Kuna kitu nataka tu discuss ya family. Na ndio maana a lot of people today, they are not having any impact because they are still tied by their family ties. Amefungwa kule tu. Amefungwa kule nyumbani. Mimi maximum naendanga kwetu pa year ni mara mbili. Mara mbili nikijaribu sana. Na wazazi wangu walielewa. Na naendanga bila mpango, na si lazima niende saa ile watu wamekuja. Mimi sihitaji kupiga hodi kwenda kwetu, no. Mara mbili ama nikijaribu sana moja, hata tatu maybe. Saa ile nimeokoka zaidi hapo naweza enda tatu. Sasa nashinda kule, nilelewa kule. There are four enemies that you need to be careful about. Number one, I said who? Nikasema nani? Yourself. You are the enemy of yourself. Number two, I said Satan is your enemy. Number three, your family. And number four, friends. Why am I saying you are the enemy of yourself? 1 Corinthians chapter 9 and verse 24. Morning prayer. 1 Corinthians. Where is Corinthians? Is it in the New Testament or the Old Testament? Chapter 9 and verse number 27. The Bible says, this is Paul speaking. Listen, let's start with 26. So I do not run aimlessly. I do not box as one beating the air. But I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself should be disqualified. Tell your neighbor, I beat my body. How do you beat yourself? By disciplining your body. That's why I ran straight to finish the race. Not like a boxer who fights the air, punching the air. Paul says, so that I may not be disqualified, I harden my body with blows. Good news is, I harden my body with blows. Mimi nimekuwa hapa kutoka Wednesday. Sijatoka kwa hii madhabahu. I stay here. Na next week naenda kuongezea tena. Naenda Jerusalem. I've been at the altar since Wednesday, Thursday, Friday na leo. Hata kama siombi sana, nimejificha kwa Mungu. Ambia jirani yako, jifiche kwa Mungu. Tell your neighbor, hide yourself. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hide yourself. Discipline your body. If you don't discipline your body, your body will discipline you. Am I talking to somebody here? Tell your neighbor again, if you don't discipline your body, your body will discipline you. Praise the name of Jesus. Paul says, I discipline myself. I fight my body. In the book of Galatians, is it Galatians ngapi? 5:17. Let's start with the 16. But I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of your flesh.
For the desire of the flesh are against the spirit, and the desires of the spirit are against the flesh. For these are opposed to each other to keep you from doing the things you want to do. Mwili pamoja na roho zinapigana. Your body wants to do this, your spirit wants to do this. And so they are in constant battle. Kila saa zinapigana. Mwili nasema tukunywe pombe, piga katoto. Roho anasema nitafute. And that's why he says, do not be drunk with wine that brings debauchery. Usinywe mleo ama kileo kitakachofanya Wakamba wanasema utoone. But be ye filled by the Holy Spirit. Either way, drink. Tell your neighbor, either way, drink. The only difference is what are you drinking? What substance are you drinking? And so Galatians 5:17, it says, I'm telling you about the enemies of yourself. You are the enemy of yourself. It says, beat your body. Beat your body. Box it. Tuende kwanza 2 Corinthians kwa sababu iko karibu, chapter 12 verse 8. 12:8 inasema nini? But he said, my grace is sufficient for you. 3 times I pleaded with the Lord about this, that it should leave me. But he said unto me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore I'll boast all the more gladly of the weaknesses, so that the power of Christ may rest upon me. Paulo anasema, kila mara nilimuomba Bwana aniondolee. Alikuwa na mwiba, alikuwa na weakness ndani yake ambayo ilimsumbua sana. And he says, every time I sought the Lord, I say to the Lord, Lord, remove this thing from me. But the Bible says, and the Lord said to him, my grace is sufficient. Tell your neighbor, my grace is sufficient. Praise the name of Jesus. The Lord said to him, tulia mwanangu, my grace is sufficient in weakness. It is sufficient in weakness. Praise the name of Jesus. It is sufficient. Lazima ujue kwamba neema ya Mungu itakutosha kwa kila jambo unafanya. Akamwambia neema yangu itoshe, kwa sababu alikuwa anasikia safari imekuwa nzito, anasikia safari inamlemea, lakini bado akapigana mpaka mwisho. Anasema tupige mbio kwa uvumilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Paulo anawaambia Wafilipi, let us fight to the end, because our bodies will never allow us to fight. Praise the name of Jesus. And he says, I fight a good fight. A good fight. A fight can never be good if you are losing. But if you are winning, you still want to fight again. Lift your hand and say, I shall win all my battles. If you don't want to say it, just keep quiet. For those who are ready, say, I will fight and win all my battles in Jesus' mighty name. Paul says, let us fight. Let us run the race that is set ahead of us. Tukimbie, tupige mbio kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 22. Naongea kukuhusu kwa sababu uelewe. Luka 22 and verse number 42. It says, saying, Father, if you are willing, remove the cup from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. And there appeared to him an angel from heaven, strengthening him. Kama Yesu aliona inamshinda, unahitaji Mungu zaidi. Maandiko inasema akamwambia Bwana, kama itakupendeza, ondoa hiki kikombe mbele zangu. Niondolee, lakini si mapenzi yangu, ila mapenzi yako yatimie. Mtu aseme amen. Akasema mapenzi yako, kwa sababu sometimes safari inakuwa ngumu sana. Sometimes mambo yanakuwa mazito. Sometimes unasikia kulemewa, unasema ai, what do I need to do? Ambia jirani yako pambana mpaka ushinde. Mwambie jirani yako ukianguka amka tena. Praise the name of Jesus. Mwambie tena ukianguka, ukiangushwa, Ama ukijiangusha, amka tena. Safari bado ipo. Mtu aseme amen. Ndugu mmoja alinipigia juzi akaniambia, "Hey pastor, mi pombe imenilemea." Nikamwambia hata mimi ilikuwa imenilemea. Kuna siku nililewa sana nikaenda kanisani. Nikakaa pale chini. Kuna ndugu mmoja kwa Dubai. He's a very good brother. I want to look for him. Nilikuwa nimepitia mambo hata yeye alikuwa amepitia. Nilikuwa Nakuru siku hizo. Nikaja kwake nikampata akiimba, amefungua kanisa mahali kuna yani tu watu wametoka mbali. Kuna kipindi kilikuwa kinakuja KBC kitambo, kilikuwa kinaitwa Joy Bringers. Do you remember that? How many of you remember Joy Bringers? Welling Shisukane ni yule alikuwa anapiga gitaa, anapenda kufunga high waist. Ako Dubai, he's a very big businessman today. Ndio nakwambia hapa Kenya ikikukataa wewe toka enda. Mbie jirani yako wewe toka enda. Na hata wewe mshirika wangu ukiona sikubariki, wewe toka enda tafuta kanisa lingine. Uko na ruhusa. I love that brother. He fought until he made it. Amepigana mpaka ameshinda. Ambia jirani yako hata wewe pigana. Kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe aliona imekuwa nzito. Satani, number 2, your enemy is Satan. Narudia tu kwa wale ambao ni wageni. Satan, First Thessalonians chapter 2 and verse 18. I'm just touching quickly. Inasema we wanted to come to you but Satan hindered us. Shetani akatuzuia. First Thessalonians 2 and 18. Because we wanted to come to you, I Paul again and again, but Satan hindered us. Mimi najua mtu anaweza zuiliwa hata kwenda kanisa. Pastor, niliamka mwili ukiuma. Pastor, niliamka koo imekataa. Ambia jirani yako, huyo ni shetani anakuzuia. Nataka kufungua biashara lakini umezuiliwa. The enemies of your destiny will never allow you to become what you want to be. Satan, demons, the devil, they will never allow you to become what you want to be. Lift your hand and say, I shall become. You are not talking to me. Somebody say, I shall become what God wants me to be. Lift your voice and shout, amen. Nikajiuliza, kwani shetani anakaanga mbinguni? Does the devil stay in heaven? 10:18, what does it say? Look at 10:18. Let's start with 17. The 72 returned with joy, saying, Lord, even the demons are subject to us in your name. And he said to them, I saw Satan fall like lightning from heaven. Behold, I've given you authority to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall hurt you. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoka kuhubiri, wakaja wakamwambia Yesu, tumeona shetani, tumeshinda mapepo. Yesu akamwambia, wacheni hiyo sherehe mko nayo, cut short that celebration. Nimeona shetani, I've seen Satan fall like fire from heaven. So I'm asking myself, like lightning, does the devil stay in heaven? Sina kuuliza. Yesu mwenyewe ndiye amesema nimeona shetani akishuka kama umeme nini, lightning. Nauliza hivi, kwani shetani anakaanga mbinguni? Do you know why he said that? I'm asking you, do you know why he said that? Because in the realms of the spirit, we have three heavens. Somebody said three. Kuna hii unaona, hii mbingu unaona, the blue one, the blue sky. Then we go to the realms of demons. Then we go to the realms of the upper spirit. Kule roho wa Mungu, kule mbinguni, sijui ni wapi, ni huko tu hata mimi nimealikwa. Wacha nikifika nitawaambia vile kunakaa. Naweza enda na nirudi. Can I go and come back? Paul says, I saw a man. Whether he was in the spirit or in the flesh, I don't know. Even himself, God, I don't know. But he was caught up in the third heaven. Mi napenda hiyo sana, kujikuta niko kwa anga tofauti. Somebody saying being caught up in the third heaven. Hallelujah. Paul says I was caught up. Kuna anga hii unaona hii ya kawaida ya kila mtu. Wachawi wanaona, waganga wanaona. Nilikwambia in the spiritual world there is what we call a spiritual window. Kupenya mpaka upenye hapo. Na kuna vitu ziko kule juu.
That's why mtu akiombewa in the after deliverance anasemanga alikuwa anaona ako na magari. They feel like they own cars because they are deep in the realms of the spirit. They drive cars in the other world. They own mansionates. And so if you don't know what they are saying, they are trying to give you a reflection of heaven. Heaven tutakuwa na magari, my friend. Mimi mwenyewe sijui na sasa nikuulize swali. Huku Kenya hauna gari, mbinguni? No, we are discussing. Ati heri walio maskini wa roho. Maskini gani? Blessed are the poor in the spirit, not in the pocket. Tell your neighbor, not in the pocket. Tell your neighbor again, blessed are the poor in the spirit, not in the bank account. Am I talking to somebody here? Yes. So don't tell me about poverty is a blessing. It can never be a blessing. And that's why, listen, that's why if you look at it keenly, a lot of people today, their mentality is what's stopping them from blessing. Mentality yao ndio inafanya wasibarikiwe. Blessed are the poor in the spirit, not poor in their pocket. Praise the name of Jesus. Daniel 10 and verse 13. The prince of the kingdom of Persia opposed me for 21 days. Praise the name of Jesus. He opposed me for 21 days. Can you imagine? Ezo kama Myahudi kama huyu Danieli anaweza kuzuiliwa. He fasted. Let me tell you something. Fasting will not give you. That's why every time you fast and pray, you must learn how to connect yourself with the priest. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi leo nikimaliza ibada lazima nitafute dhabihu nitume kwa kuhani wangu. Shetani akamzuilia huyu anaitwa nani? Danieli for 21 days. Kama Danieli anaweza zuiliwa, what about Musau kama mimi? Si nitazuiliwa zaidi jameni? So I have to fight. That's why we come to church, because the pastor has accessed higher realms to help you go to where you are supposed to go. Praise the name of Jesus. Danieli alizuiliwa mpaka the prince of Persia had vowed that Daniel will not get what he's supposed to get. And so when he was opposed, Angel Michael came and helped him. Angel Michael came to support him. You need spiritual support every time you pray. Some of you go to Katoloni, sijui Heaven's Gate, sijui Gate to Heaven, wherever. But you don't get spiritual support. How about your friends? How do they hinder you? 1 Corinthians chapter 15 and verse number 33. Do not be deceived. Bad company corrupts good morals. Wake up from your drunkenness, drunken stupor, as is right, and do not go on sinning, for some have no knowledge of God. I say this to you, shame. Bad company. Usiniambie mimi naendanga kwa klabu tu. Mimi naendanga tu kukunywa tu kasoda. Utakunywa soda kesho utasema niwekee katoto. Utakunywa kasoda kesho. Be careful whom you keep as your company. Be careful. Bad company will stop you from accessing God. It will stop you from, she's my best friend forever. She's my BFF, and she just likes drink. Nilikuwa na mshirika hapa. Saturday ameshinda party. Amevaa nguo zimeraruka. Zile nguo za mnazitanga tata. Ambia jirani yako, look for a spiritual family to build your life.
Look for a spiritual family to be.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tafuta familia ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Kwa sababu huwezi kaa hivyo, my friend. Hapana. Lazima uwe na familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 27 verse 10. My father and my mother may forsake me.
The Lord will take care of me. Somebody say, the Lord will take care of me. Praise the name of Jesus. Verse 12.
Don't abandon me to my enemies who attack me with lies and threats.
Don't, listen. My mother and my father may abandon me. May abandon me. But the Lord will do what? Will receive me. Will take care of me. And then he says, Lord, do not abandon me to the will of my enemies. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, usiniache niangukie mikono ya maadui zangu.
Bwana Yesu, usiniache niangukie mikono ya maadui zangu.
Mtu aseme amen.
Amen.
Ndio maana mwimbaji akaimba, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu pia. Hallelujah. Katika safari, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na. Mtu anaweza akakuacha. Dada yako anaweza akakualika Nairobi ama Mombasa. Ukifika akwambie jishughulikie, sema Bwana atanishughulikia. I'm talking about the spiritual family that we have today. We gather as a family of God. You forget about your Kalenjin factor, your Kikuyu factor, your Jaluo factor. Am I talking to somebody? You must seek to be born in the spiritual. The spiritual family surpasses the importance of a biological family. Na mimi sijakwambia hii ni Shakahola, usilete ujinga hapa. Kwenyu ni kwenyu. That's where you go home, you remove your designer dress, you park your car, and then you go home and meet your people. Bwana Yesu asifiwe sana. But more time is spent with the spiritual family. So you need to build more in the spiritual family. Build your village house, build whatever you want to do there, do it, I have no problem. But your investment in the spirit is very important. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 49 and verse number 15.
So the Lord answers, can a woman forget her own baby and not love the child she bore? Even if a mother should forget her child, I will never forget you.
God says your mother can forget you, but God will never forget you. Inua mkono sema Bwana hawezi akanisahau. Sema Bwana Yesu usinisahau. Sometimes you go through issues and you are like, Lord, kwani Bwana uliniacha? Ambia jirani yako bado hajakuacha. Na hakuna siku atakuacha. Watu wanaweza wakakusahau. Jeremiah 31:20. Ephraim, my dear son, is my darling child. Is he my darling child? For as I often or often as I speak against him, I do remember him still. Therefore, my heart yearns for him, and I will surely have mercy on him. God says, I speak against Ephraim. Anasema naongea kinyume cha Ephraim. Anamzungumza. Kinyume ni nini? Anamkemea lakini bado anampenda. Anamkemea lakini bado anafanya nini? Anampenda. Nisikize. The spiritual family is very important to your life. Hata ukikemewa katika hii nyumba, unakemewa kwa sababu ya upendo. Psalm 122 and verse 1. I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. Our feet have been standing within the gates of Jerusalem. Mtu aseme amen. Sema nilifurahi waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana.
Kwa nini Daudi alisema hivyo? Who can tell us? Why did this David say so? Who knows why David says so? David says so, let me teach you this, because his blood was not purely Israel. I repeat for you to know. He had some impurities, and foreigners were not allowed to go to the temple. Alikuwa damu yake si Muisraeli kamili. Why am I saying so? His grandmother was a Moabite. Was a what? Ruth was a Moabite. It was written that no foreigner should enter the temple. Are you hearing me? Sasa ukienda kwa hekalu ulikuwa unaangaliwa genealogy yako. Wewe ni wa nani? Wa nani? That's why the Bible says Bartimaeus of Timayo. Eh? Bartimayo wa Timayo. Ulikuwa unajulikana na kule umetoka. Nisikize tu. And so David, mama yake kwanza alikuwa na kisirani. Shosho yake Moabite. On top of that, akafiwa, alikuwa ameolewa na Mahlon or somebody. Yes, Mahlon. She entered a second marriage by Boaz. Am I talking to somebody here? Akaolewa na Boaz. And so ukiangalia hiyo lineage, Boaz ndiye amemrudisha. Akamrejesha kwa madhabahu kwa sababu alibaki widow. Akiwa na Orpah walikuwa wameolewa nyumba moja. They were married in the same family. And the same family had a spirit of death. And that's why Naomi alipoteza mume. Ruth akapoteza mume. Orpah akapoteza mume. Ukiniuliza nitakwambia yule mtu aliingiza kisirani kwa hii nyumba alikuwa ni Orpah. Kwa sababu alipoondoka Naomi amebarikiwa na Ruth amebarikiwa. Are you hearing me? Kuna watu wakiingia kwa maisha yako, wakiingia kwa familia yenu, wataanza kukula watu hapo kwa hiyo familia. Narudia. Unaweza ukaoa mahali ama ukaolewa mahali na kisirani kiingie kwa hiyo familia because of you or the person you have married. The other day I asked you a question. Msichana huyu aliyekuwa ameolewa na anaitwa nani? Reuben. Alipitia mateso ama hakupitia mateso? Kwa nini? Because he was married to somebody who was cursed. If you live in the same compound, in the same family, listen, maroho zinakuwa transferred namna gani? I'll come to that in the main service. I'll be talking about strange spirits. Vile hizi roho zinaingia kwa maisha ya watu, maroho ya kigeni. You sleep with somebody, you can collect the spirit they carry. Nimeombea watu hapa, anasema nikilala na mtu tu either anakufa ama anafilisika. Number 2. Mwingine akaombewa na apostle, akaulizwa shida yako ni nini? Apostle, mi nikilala na mtu anatajirika lakini mi nabaki maskini. Si ni maajabu hiyo? Yeye akikaa na mtu tu hata mwaka moja, huyo mtu ananunua magari. What does that tell you? Shetani anamtumia. Alafu akimwacha hiyo magari inafanya nini? Inaisha. Sasa huyu mtu ana nyota ya utajiri lakini shetani ameikamata, anapatia wengine. Anaipata namna gani? Wakienda kwa kitanda pamoja, yule mtu hiyo nyota inachukuliwa na huyu ambaye amekuwa na yeye. Unaweza kuzaliwa kwa lineage iko na kisirani. Hebu imagine Jesus himself born in that family of Ruth na iko na kisirani. Wachana na hiyo. Tamar alilala na bwana baba ya bwana yake. Ni kisirani ama sio kisirani hiyo? Ama ni kisirani ama sio kisirani? Na bado ndio kwa lineage ya Yesu. Read Matthew chapter 1, I think. Yes.
Wachana na Tamar. Rahab ako hapo hapo. Solomon yako kwa hiyo lineage bado. Bathsheba ako kwa hiyo lineage. We. Ndio maana Daudi akafika mahali akasema, I was glad when they said to me, let us go to the house of the Lord. And listen to me, church. What you give a woman is what they give you back. I repeat, women are seed carriers. Rahab alibadilika after kuona wale maspies. She was a harlot. Bathsheba was the wife of Uriah. And all of a sudden, she was transformed. No woman cannot transform. Ruth was a widow, married to who is this? Boaz. What matters is the seed. Read Genesis 3:15.
I will make you and the woman hate each other. Her offspring and yours will always be enemies. Her offspring will crush your head, and you will bite her offspring's heel.
Mbegu. Finally, it says, I'll put enmity between you, Satan, and the seed of the woman. Ndio maana wanawake wengi ndio wanatumiangwa na shetani kuliko wanaume. Mwanamke mmoja anaweza kamata watu 10. Kuna rafiki yangu alikuwa anasema alikuwa na wanaume wengi sana. Satan hates women. But I'm glad the seed of a woman will crush the head of Satan. Mtu aseme amen. Kwa hivyo wewe mama umepata mtoto mlee katika njia za Mungu, utaona akileta ushindi. Proverbs 11:21. Be assured an evil person will not go unpunished, but the offspring of the righteous will be delivered. Mbegu ya mwenye haki itakombolewa. Ndio maana unaona watoto wa mapasta anaanza vizuri, anafika mahali anaharibika. Anaenda anaenda anapiga msitu, baadaye unasikia amebadilika na kuwa pastor. Why? Na si pastor peke yake, hata watu wa kuokoka. Hiyo mbegu inabadilika. Ile mbegu ya huyo, ile mbegu ilipandwa hiyo lazima imee na lazima itoe matunda. Mtu aseme amen. Sema mbegu yangu haitaharibika. The seed of a righteous man will be delivered. Shout a big amen. Ujiunganishe na neema leo kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. We pray to connect ourselves spiritually with the family of God. Number 2, kuondoa takataka kwa anga. Kila siku lazima tukuje service. After 7 days unakuja nini? Service. Service ni nini? Kuondolewa oil mbaya. Unatolewa ile takataka umekusanya huko kwenyu. Unatoa kile ambacho shetani ameweka wiki nzima. Umeokota masengenyo huko, unakuja kutoa. Mtu aseme amen. Kuongeza nguvu za kiroho, to increase spiritual power. The more you are being used by God, the more unapoteza. Sasa Jumapili unakuja kuomba ili kuongezea majira, to increase in spirit. Number 4, kuosha anga yako, kujiosha mwenyewe. Number 5, kuondoa stubborn situations. The more you pray, the more chains are breaking out of your life. The more you seek God, the more chains are breaking out of your life. Zinaondoka. Zinaondoka kabisa. Zinaondoka. Chains zinaondoka. Unaenda ukivunja hizo nira. 1 Samuel 22:23. Yule anakutafuta, ananitafuta.
Stay with me and don't be afraid. Saul wants to kill both you and me, but you will be safe with me.
Saul wants to kill both you and me, but you will be safe with. Unajua shida yetu wale tuko huku mbele ni kwamba tunaomba ili kuondoa hizo stubborn vitu zimekalia anga zetu. Number 6, kuvunja na kuinua madhabahu mapya. Number 7, kuinua madhabahu mapya. You raise a new altar to fight for your life.
Number 8, kuondoa uchafu wa kiroho. So let me quote number 9, kuondoa roho ya kifo. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kifo cha mapema haitanipata mimi. In Jesus' name. Praise the name of Jesus.